Juma hili tumeshuhudia watahiniwa waliofanya mtihani wa KCSE mwaka wa 2020 wakipokea matokeo yao. Mwanafunzi wa kwanza Robinson Wanjala wa shule ya upili ya Murang'a akipata alama ya A ya alama 87.334. Wazazi na walimu na pamoja na wanafunzi waliorekodi matokeo mazuri walionekana kufurahia, watahiniwa hao nao wakielezea matarajio yao. Patroba OJwang' alifuatilizia taarifa hii.
Shangwe na nderemo katika shule mbalimbali nchini zilishuhudiwa mapema wiki hii baada ya Waziri Profesa George Magoha kutangaza matokeo ya KCSE mwaka 2020. Walimu na wazazi waliungana kusherehekea matokeo hayo sehemu mbalimbali nchini. Mwanafunzi wa kwanza nchini Robinson Wanjala kutoka shule ya upili ya Murang'a akipata alama ya A ya 87.334 na kufuatiwa na Alan Wesonga kutoka shule ya upili ya Agoro Sare aliyepata alama ya A ya 87.173. Sherehe aidha ziliendelea katika shule ya wasichana ya Machakos baada ya Edith Kithei kupata alama ya A, wanafunzi wa shule hiyo wakisherehekea mpaka barabarani na kutatiza hali ya kawaida.
My dream career is to pursue medicine and surgery and later specialize in neurosurgery. I have a mentor who is Ben Carson, and I believe that I can become like him.
Proud of her being in that position and for scoring the score she has scored and for creating the image she has created in Machakos County.
We raise our hands and thank God for what He has done. To the teachers, I sincerely want to say this has come due to their effort. They selflessly gave themselves to prepare these candidates, and today they are celebrating the success of their hard work.
Hali ilikuwa sawia na hiyo katika shule ya wavulana ya Anesta katika kaunti ya Nakuru baada ya mwanafunzi wa kwanza kupata alama ya A kuondoa.
Okay, nimewaza sana about career, but nimeona passion yenye na lie nao ni kwa mechanical engineering. Nataka kupursue mechanical engineering kama career yangu cause niko na passion sana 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 nayo.
Discipline is very important when it comes to results. And you give us these children, you give us these boys for only 4 years. But remember, they will come back to your homes.
We have not had this kind of results for a long time. And although this year or last year was very bad for us in terms of discipline and all that, we had challenges and difficulties. Our students nonetheless performed very, very good performance.
Katika kaunti ya Mombasa, shule za kibinafsi zilirekodi matokeo bora, wengi wao wakisema matokeo hayo ni kutokana na bidii yao.
I just want to thank, first of all, my mom, my parents, my teachers, the whole of Quba staff for helping me attain my grade. The road was tough, you have to work hard for it, wake up nights to study, to burn the midnight oil. But now, alhamdulillah, it's all thanks to God as well. Without him, I will not have achieved whatever I have achieved now. I'm very happy about my results.
Shukuru Mungu kwa kupata alama hiyo, na naamini kwamba nimepata alama hiyo kutokana na bidii yangu na uwezo wa Mungu, kumtegemea Mungu na kupata yani ile kuhimizwa na wazazi wangu na walimu wangu, kwa sababu bidii ya walimu wangu na wazazi wangu ndio iliniwezesha kupata alama hizi.
Bidii tu na ujitume na ujiamini na nidhamu ndo nyingine kitu kikubwa kabisa, nidhamu.
Kule Kakamega, pacha wawili kutoka shule ya upili ya Malindi waliwashangaza wengi baada ya kupata matokeo yaliyofanana. Patroba OJwang' nikiripotia Dira ya Hope TV.